Biblia za Kiingereza, tafsiri ile ya King James, neno msaidizi ukilitizama kwa Kiswahili anatumia neno comforter. Na pia kwenye Biblia ya Amplified Bible ya Kiingereza anatumia neno comforter. Sasa Amplified Bible kapanua ndani ya neno comforter, ambaye kwa Kiswahili chetu ni mfariji. Kuna maneno sita yanayoelezea juu ya neno mfariji, ambalo tungeenda kwetu sisi tungesema ndani ya neno msaidizi yako maneno sita. Amplified Bible ya Kiingereza inatuambia lile neno msaidizi ndani yake pia kuna counselor au mshauri, kuna helper, hiyo ya pili maana yake msaidizi. Sasa wao wameweka hapo msaidizi kwa sababu kwenye Kiingereza hawajatumia msaidizi, wametumia comforter, maana yake wametumia mfariji. Kwa hiyo ndani ya mfariji kuna msaidizi, ndani ya msaidizi kuna mfariji. Alafu ya tatu maana yake advocate, maana yake wakili au mtetezi. Neno la nne lililoko huko ndani la Kiingereza ni intercessor, maana yake mwombezi, mwombezi anayeomba kwa ajili ya mwingine. Ya tano, neno lingine la tano ni strengthener, maana yake mtia nguvu, mtia nguvu. Na ya sita maana yake stand by, stand by maana yake aliye tayari wakati wowote unapomhitaji, aliye tayari wakati wote unapomhitaji. Sasa Yesu anasema ni kwa faida yenu mimi niondoke, kwa sababu nisipoondoka huyu msaidizi hata kuja kwenu. Kwa lugha nyingine, mshauri hatakuja, msaidizi hatakuja, wakili hatakuja, mwombezi hatakuja, mtia nguvu hatakuja, aliye na utayari wakati wote kwa ajili yako hatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa lugha nyingine, ndani ya upako wa mfariji, hivi vitu vyote sita unapata ni package inakuja. Kwa nini? Mtu ambaye anahitaji kufarijiwa, kama hujawahi kufiwa na mtu ambaye ni wa karibu sana, huwezi elewa hiki kitu. Lakini kama umepita kwenye corona na familia yenu haijaguswa, shukuru Mungu. Lakini kama haikupitia mtu kwa njia ya corona, kuna shida zingine zinatokea. Si kila mtu anayekufa unakasirika. Kuna watu wengine wanashangilia moyoni hata kama hawasemi. Sizungumzi hiyo, nazungumzia kifo ambacho kinakuwekea huzuni ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja turudi kwa Yesu tena. Anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke. Nisipoondoka, kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba msaidizi anakuja kwenye gap. Lazima kuwe na pengo. Kama hakuna pengo, hana sababu ya kuja. Anasema kuondoka kwangu kunatengeneza pengo. Hilo pengo anakuja Roho Mtakatifu kulijaza, na analijaza kwa upana wake. Warumi 15 mstari wa 4 na wa 13. Ule wa 4 unasema, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Mstari wa 13, basi Mungu wa tumaini na wajaze nyinyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapofiwa, kuna mapengo yanayojitengeneza katika ulimwengu wa roho na katika moyo wako ambayo hakuna mtu anaweza jaza. Hakuna mtu anaweza kujaza, hayupo kasoro Roho Mtakatifu.
Kazi yake ni kuziba hilo pengo. Yeye ndio anakuwa mfariji, yeye ndio anakuwa wakili wako, yeye ndio anakuwa msaidizi wako, yeye ndiye wa kukutia nguvu, yeye ndiye wa kukuombea. Wakati wowote unapohitaji msaada, yeye yuko standby, yuko pale kwa ajili yako. Saa nyingine una maswali ambayo unataka upate majibu juu ya msiba uliotokea, na hakuna mtu anaweza kujibu hayo maswali. Biblia inatuambia tumaini la faraja tunalolipata kutoka kwenye maandiko. Kwa lugha nyingine, Mungu atakusemesha unapopata msiba. Kuna mstari utapewa ambao Roho Mtakatifu aliyemfariji atakupa wewe ili uweze kufarijika, uwe na tumaini. Kwa nini? Kwa sababu kazi mojawapo ya huzuni ni kukumeza. Unisikilize, itakusaidia. Watu wengi sana kukufariji, wanakufariji wakati hujazika. Ukifiwa, watu watakuzunguka wengi sana. Ukishazika wanaondoka, ndio mwisho wa faraja. Na huwaoni tena, huwasikii tena. Kuna wengine watabaki, watasubiri siku ya matanga. Wakati wa matanga watakuja, kama ni siku tatu, siku ngapi, nategemea na familia zinavyoweka siku ya matanga. Lakini ibada ikishafanyika ya matanga ikaisha, wao muda wa kukufariji umeisha, waoni tena. Na kuna wengine ambao Mungu ataendelea kuwashikilia na wataendelea kuwepo, wataendelea kukutegemeza, watakupigia simu, watakutembelea, wataendelea kuwepo, wataendelea kupungua, lakini kuna wengine watakaa hapo na wewe. Kwa nini nakueleza kitu cha namna? Ukifiwa, kuzika mtu haina maana umefarijika. Kuanua matanga haina maana umefarijika. Ile kwamba umerudi unaenda kazini haina maana moyoni mwako wa huzuni bado inawezekana iko na uchungu bado upo. Na kuna watu wengine ambao wanamezwa na huzuni. Kama alikuwa ni mhubiri, anaacha kuhubiri labda mwaka mzima, miaka miwili, miaka mitatu. Alikuwa anafanya biashara, humuone. Alikuwa anasoma, unaona ameacha. Akirudi kazini, masomo yake yanaenda chini. Ni kitu gani kimetokea? Huzuni imemmeza. Sasa unisikilize, hakuna aliye na dawa ya kiu hiyo. Watakulisha sifongo, lakini haitakusaidia. Unisikilize, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho Yesu alichofanya alipokuwa anawaambia wanafunzi wake kabla ya kuondoka, nimewapa hizi kazi, lakini subirini humu mjini. Subirini humu mjini. Kitu gani? Kuondoka kwake kulitengeneza huzuni. Ile kwamba amewapa maelekezo, amewapa maagizo na kazi ya kufanya. Ile huzuni inaweza ikawakwamisha. Unaweza ukajua jinsi Petro alivyopata tabu. Hakikuwa kipindi chepesi kwa wanafunzi tangu Yesu anakamatwa. Au unasema lakini walimuona amefufuka. Cheki mjini, hawasemi amefufuka, wanasema wameiba mwili. Kwa hiyo mjini walikuwa wanajulikana ni wezi wa maiti. Kwa lugha nyingine, wanachosema Yesu amefufuka si cha kweli, wanawadanganya. Kwa hiyo wanaanza huduma yao kwenye mazingira ya namna hiyo. Hawajui maana yake nini kuto kukaa na Yesu. Miaka mitatu wamekuwa naye usiku na mchana. Lakini walipotii wakakaa mahali pale wakisubiri uweza utokao juu, nguvu za Mungu zikawashukia. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 2 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema na ukaja uvumi kama wa upepo na ndimi za moto zilizogawanyikana. Biblia inasema wote wakajaa Roho Mtakatifu na wakaanza kuzungumza kwa lugha mpya. Mungu alikuwa anashughulika na kitu gani cha kwanza? Sio kuhubiri kwanza, alikuwa anashughulika na maumivu ya huzuni yao. Alikuwa anashughulika na vidonda vya Petro kumkataa. Alikuwa anashughulika na wao kusingiziwa ya kwamba ni wezi. Alikuwa anashughulika na maumivu ya ndani. Alikuwa anashughulika maswali waliokuwa nayo.
Unasema maswali ya namna gani? Hawakumuelewa Yesu anaondokaje. Ndio maana wakamuuliza, huu ndio wakati wa kuwarudishia wana wa Israeli ufalme wao. Ukifikiri miaka mitatu amezungumza nao juu ya ufalme wa Mungu, utafikiri wameelewa. Waliuliza hilo swali. Inamaanisha kuna kitu walichokuwa nakitegemea, sio hicho walichokuwa nasema. Ule upako ulipokuwa unakuja, ulikuwa unakuja kuziba pengo. Ulikuwa unakuja kuziba pengo kwanza. Wapi? Ndani ya mioyo yao. Hilo pengo lilikuwa na ukubwa kiasi gani? Hakuna mtu anayejua. Lakini tunachojua ya kwamba hawa jamaa siku ile walijazwa Roho Mtakatifu kiasi ambacho maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 13, mstari wa Matendo ya Mitume 2, ya kwamba watu wakafikiri wamelewa. Inamaanisha walikunywa, wakanywa, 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 wakanywa kiasi ambacho Biblia inasema wakawa wanaonekana kama vile wamelewa. Na Petro akapata mahali pa kuanzia mahubiri yake. Akasema, nyinyi wananchi mnapotutazama sio kwamba sisi tumelewa na mvinyo, bali haya mnayoyaona ni yale ambayo Mungu anayatimiza yaliyonenwa na kinywa cha nabii Yoeli. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Kwa nini hawakuridhika mpaka wameona nguvu za Mungu zimewazidia? Kwa nini Mungu aligawa ndimi za moto juu ya kila mmoja? Ni kwa sababu kila mmoja ana maumivu yake, kila mmoja ana uhitaji wa kwake, kila mmoja ana kiu ya kwake. Unaenda kwenye hoteli, wote tuna kiu. Mwingine anatafuta maji, mwingine anatafuta chai, mwingine anatafuta kahawa, mwingine anauliza bia asubuhi. Lakini wote wamekuja pale wakidai wana kiu. Na kwa sababu hiyo lazima ndimi zigawanyikane. Kwa usirizike tu ya kwamba mchungaji wako ana upako. Usirizike tu kwamba mhubiri unayemsikiliza ana upako. Usirizike tu kwamba askofu wako ana upako. Na wewe dai ndimi yako ya moto ipate kukushukia katika jina la Yesu Kristo, ili Mungu aweze kushughulika na ulicho nacho. Kwa sababu Mungu asipomuonyesha huyo mtu mwingine hatajua kilichoko. Uhitaji wako hataujua. Anaweza akakupa kakikombe kadogo kama kale kakahawa ile kali. Kadogo tu namna hii. Unasema wananitania, wananipa kakikombe kadogo namna hii. Hujajua kumbe ile ni kali. Kwa hiyo inategemea kiu ulio nayo na uhitaji ulio nayo. Maandiko yanasema heri walio na kiu na njaa ya haki, hao watashibishwa. Kwa hiyo mtu mwingine asikwambie umeshiba kama wewe hujashiba. Bwana Yesu asifiwe.